Aishi Manula stori yake baada ya zile goli 5-1, kocha aliyekuwa wa makipa Kadena alisema kwamba yeye hakushauri golikipa adake Aishi Manula. Baada ya pale Aishi Manula kama mkampotezea, Aishi Manula akawa na majeraha, tukaambiwa na majeraha. Aishi Manula kwenda pre-season Misri, Ismailia pale. Aishi Manula kwenye utambulisho wa Simba Day akasauliwa jina lake, akaja kutangazwa baadaye. Aishi Manula jezi yake nambari 28 kama sijakosea ilivaliwa mara ya kwanza na mtu mwingine kabla hajabadilishwa. Aishi Manula amekaa nyumbani, timu imerudi kwenye pre-season Simba Day, Ngao ya Jamii hakuwepo. Aishi Manula juzi amerudishwa kwenye kambi ya timu ya Simba. Lakini mashabiki wengi nyinyi wa Simba mnasema golikipa wetu namba 1 sisi ni Musa Kamara. Aishi Manula amewakosea nini mashabiki, wanachama, wapenzi wa klabu ya Simba? Tanzania wani mzawa kabisa huyu.
Mimi binafsi niseme kitu kimoja. Ukiona klabu kama Simba Aishi Manula anaishi mazingira yale, kuna kosa lilifanya chini ya kapeti. Haiwezekani viongozi wa Simba na akili zao timamu, viongozi wa Simba ambao wanaojua mpira, viongozi wa mpira wa Simba ambao Aishi Manula ameifanyia kazi Simba, sawa. Tena ngoja niongee vizuri kwa hapa watu waelewe. Ameifanyia vizuri Simba, amepigania Simba kwenye klabu bingwa, kwenye ligi kuu, asipewe heshima Simba. Inaonekana Manula leo hii haanze kuhangaika, sio kweli. Yule kuna mchezo anataka kucheza unaitwa mbilikimo.
Ndio mchezo gani wa Mbilikimo?
Mchezo mbilikimo ya kwamba huyu si mfupi, mimi ngoja niangalie kule kurefu. Huyu si maana mfupi hapo.
Yaani Mbilikimo mfupi.
Unamwona huyu mfupi, unaona jione mrefu atakuangalia mbele. Wakati yuko mbele ndio huyu anatakiwa angalie mbele.
Ah, kwa yule mfupi ile mbele ndio anayeona mbele.
Wewe unataka kumvukia huyu sasa uangalie mbele.
Lakini wewe ule nyuma
Ule unaitwa mchezo wa mbilikimo.
kwamba
Yule anatakiwa baada ya kuona vile kashikashi vile yatakiwa tulie tu. Aende mazoezi afanye hata kama sina ana la. Sawa, sisi tunamsema. Mimi mwenyewe nilimsema.
nilikusikia.
Lakini sasa yeye hakutakiwa akate tamaa, hakutakiwa avunjike moyo. Sasa alichokifanya yeye baada sisi kumsema, baada ya kuchumiwa, hata kama angeambia kiongozi bwana amefanya 1 2 3, yeye angalia kazi yake. Anakwenda kambini, anafanya hivi, anachangamka, anafanya hivi.
Sasa mumwiti
Aitwe vipi wakati wewe?
timu inaondoka, si unapewa barua bwana, wachezaji tunaondoka siku fulani saa fulani tukutane sehemu fulani. Haitwi kupewa taarifa.
Ameitwa, yule ameitwa, yule kuna mchezo za kucheza, yule baada ya kuonekana huko kama huku sio dharau, akavutia waya huko.
Hii unaniambia leo. Mbilikimo.
Kwenye koni koni, jamani huko bwana ndio ananizingua huko.
Azam FC.
Kuma zile waya waliopo kule ndio hao hawa.
Aye. Kwa hiyo viongozi wa Azam wakamchoma.
Viongozi wa Azam Simba na Yanga. Si ndio kama bwana huyu vipi?
Mbona nataka kuja huku?
Bwana kuja huku.
Kuna nini huko?
Kuna nini huku? Ndio watu wana kumbe wewe mtoto unafanya na akili nyingi, unacheza akili. Basi subiri. Kwa nini Boko hajafanyiwa haya? Kwa nini Nyoni hakufanyiwa haya? Wachezaji ambao wana heshima wamepewa heshima kubwa, kina Boko, kina Nyoni. Kwa nini asipewe heshima? Mchezaji ambaye amecheza Simba kwa mafanikio, huwezi kutoka hivi hivi. Kwani mkuda kuitwa Simba Day?
Aliitwa.
Sasa mwenyewe. Lakini alipigwa makofi.
Barua.
Si ndio? Ile tunajua kama heshima kwamba huyu ni mchezaji kafanya kwa fanya ndani ya Simba. Yeye kajifanya mjanja kuwai. Yaani kafanya akili nyingi mtoto mjini, kumbe yeye bado mwajiriwa. Ndio kaambia sasa kwa nini? Ah, nenda. Na sisi tukakutambulishi, hatukuiti kokote. Nenda unakwenda huko.
Ako Simba mnamkomoa.
Dawa ya moto moto. Sisi hatutaki ujinga mama.
Moto maji bwana, moto ukiwa kazi washa weka maji unazimika.
Ukiwasha moto na huku ukiwasha moto, moto hauwezi kuvuka hapo. Unaposikia dawa ya moto moto, ukiwasha moto huku na huku ukawasha moto. Hapo moto uvuki, unakutana hapa katikati hapa. Unalumbana basi unarudi kwenu, unarudi kwake. Ndio dawa ya moto moto. Sasa ndio maana nikamwambia dawa moto moto.
Aishi Manula mkamwashia moto.
Kama cha moto kama sisi ndio klabu ya Simba. Mwenye kaka skuti kwa ngoja kwanza. Yule karudi. Sasa pale sasa atulie. Hasiwe na makeke, hasiwe na mbengele, atulie. Yule Kamara sio Mungu. Yule Kamara sio chuma. Aishi Manula bado ni kipa mzuri, anafaa kuchezea Simba. Asije akavunjika moyo kwa mimi wana Simba, asijue amenifanyia hivi, sijui wana Simba. Anikubali na kubali huyu mgeni. Ah, yule ipo siku anaweza akaumia. Hakiumia, tunaangalia nyuma. Huku nyuma kuna nani? Huyu kaumia yupo mbele. Ndio hapa kuna Manula, kuna Huseni.
Ayubu la credit.
Ayubu lakini hapo tayari, Ayubu lakini hapa yuko kwenye mipango tayari.
Ah, yule mnamalizana naye.
Yule tayari Ayubu lakini ashapanguliwa muda mrefu.
Sala kumtangaza baadaye huyu mtu hatunaye, lakini kwenye kocha Simba huwezi kumuona. Labda msimu mijao, sio msimu huu. Kwa hiyo pale kuna watu wanne tu. Kuna Ayubu, kuna nani, kuna Manula, kuna Kamara, kuna Huseni Abeli, kuna ndugu yetu huyu Ali Salim.
Feruzi.
Feruzi nyongeza tu. Hiyo si anapewa uwezo, sio kumhesabia sana sababu hata kama kiumia Kamara, au Aishi Manula, au Huseni, au Ali Salim leo bado sana. Kwa hiyo kama niongeza tu. Kwa hiyo la msingi ndio. Kwa hiyo Aishi Manula, mimi ninachomwambia, kila maisha na changamoto yake. Na changamoto yake kwenye kazi yake ndio hiyo. Kwamba wana Simba tulimdharau, wana Simba, viongozi wa Simba baadhi yao nayo kama vile hafai, lakini anaweza akarudi mchezoni. Kurudi kwake ni kujipanga ndani ya Simba pale pale, kuwahi mazoezini, kila cha viongozi kifanye, kujua wajibu wake. Yule aliyeko golini pale sio Mungu, ataumia tu siku ya siku. Watu watamkumbuka yeye anacheza, akicheza anaonyesha kiwango chake, anarudi kwenye kazi yake, ndio inavyokuwa. Maisha yote yana changamoto yake, sio kama kila siku tutakuwa kama treni. Hiyo haiwezekani.
Kwa mtamwamini tena?
Lazima taaminiwe, basi makosa madogo madogo tu yale. Yale makosa madogo madogo, unajua kwenye Simba na Yanga ukifungwa, maneno kama yale hayakosi, yaani kiwa tumia akili. Simba na Yanga ukifungwa maneno kama yale hayawezi kukosa. Kwa hiyo yeye anatakiwa atulie, akae chini. Ajue ndio kazi yangu mimi. Huyo Ngariba mwenyewe kila siku anatahidi vizuri, lakini kwa siku hata anamtandika makofi.
Anafanyaje?
Nenda nyumbani kule Makondeni kule kamkuta Ngariba ambaye yuko vizuri hata anamwamini, lakini kwa siku anamchapa makofi. Ngariba anakosea, kanga
Anakosea. Ije kwa Kamara.
wanakuwa watoto wengi wale. Nipige huyu nikapige pale nikapige pale nikapige pale. Mwisho wa siku pia akakosea. Watu wanalamba makofi lakini haachi kazi yake. Na aachi confidence yake. Na anakuwa vile vile hajui changamoto ya kazi. Kwa hiyo anatakiwa ajue kama hii changamoto ya kazi kwangu mimi kwenye kazi yangu. Kwa hiyo anatakiwa atulize kichwa afanye kazi yake.
Kwa hiyo Kamara asijione kama amefika moja kwa moja kwa sababu Aishi pia yupo, Ali Salum yupo, Beli yupo na vitu vile. Na umetoa maneno mazuri kwamba Aishi Manula asahau yaliyopita, agange yanayokuja. Na ukitizama kwa magolikipa wazawa kwenye nchi hii, bado kuna magolikipa ambao wanamfikia Manula, wanamwacha Manula kwenye ubora hata kama hachezi Simba muda mrefu.
Hawezi kumfikia. Manula atabaki kwa Manula, au wengine atabaki kwa wengine. Manula nafasi yake. Sema watu wanamdharau kutokana na Manula hajacheza msimu uliopita kwa uhakika. Sawa? Lakini Manula nafasi yake iko pale pale. Swala la msingi ni yeye tu kupambania nafasi yake, harudi. Japo kwa Kamara ndio mzuri. Kamara tunajua ni mzuri. Uzuri wa Kamara hakuna mtu ambaye unajificha. Uzuri wa Kamara kuanzia miguuni mpaka mikononi na akili ya mpira.
Kamara huyo.
Kamara na akili ya mpira, ana akili ya golikipa. Sijawahi kuona duniani.
Kuna Diarra nchi hii.
Nimekuambia sijawahi kuona duniani, sio nchi hii.
Diarra yupo.
Nimekuambia nje ya nchi mpaka hakuna matampi wala matampo.
Matampi yupo pale Coast.
Nimekuambia sikiliza, hakuna mchezaji kipa namba mzuri kwa ligi hii ambayo tunacheza sasa hivi msimu huu kama Kamara, hakuna.
Kwa duniani Kamara ni golikipa bora sana.
Ni kipa ambaye anacheza na kifua, anacheza na mikono, anacheza na miguu, anacheza na kichwa. Ana akili ya mpira kushinda maelezo. Kama kompyuta unavyoiona. Ukiigusa imefunguka.
Musa Kamara huyo.
Kamara mashine ile. Ni kipa ambaye sijawahi kumuona ndani ya Simba. Samahani waliopita wote sijawahi kuwaona.
Kwa ujumbe huu unamtumia Aishi Manula au nani?
Yaani kuanzia Aishi Manula. Kwa sababu Aishi Manula kudaka anaweza, ila mguuni bado. Sasa huyu jamaa ana kila kitu. Kwanza na kila mpira. Hapa natoka na wewe mpira na nauwai. Hapa natoka na nampiga chenga mpinzani, nampiga chenga mpinzani. Huu nadaka. Huu wa kutoa. We, yule achana naye yule kipa. Kwanza mwepesi kama karatasi. Achana naye.
Wenyewe mnamuita Spider-Man.
Spider-Man.
Anapapaa juu, anapaa kabisa.
Yule anakwenda mpaka kula mabinguni kuna kudaka mara mwezi. Kuna mtu kawaida huyu.
Bwana, huyu ni Ndonya, shabiki kabisa mkereketwa na msema ukweli na mpenda michezo amesema hapa, ndio maana kwake nyeupe nyeupe nyeusi nyeusi. Nimependa namna alivyomaliza kwenye swala la Aishi Manula. Ametoa rai kumwambia Aishi Manula asije akajihisi ametengwa na mpira wote. Mashabiki wa Simba wakiwa na huzuni watakasirika, lakini muda wote wanampenda golikipa wao na wanaamini ipo siku anaweza akarejea kwenye milingoti mitatu, kwa sababu Musa Kamara sio chuma.